Kwa hivyo na Kristo ameongea juu sana. Amesema, anasema ameupiga mwingi. Nilikuwa na tafakari wakati anaongea, anasema sasa akiwa amepaa katika level hiyo, mimi inaweza ikanipa shida kidogo. Umoja. Wakati mwingine Roho mwenyewe anataka tuzungumze hayo. Hata yeye ukimuuliza hapo nje, hivi ulikuwa umepanga kuongea hayo? Hata ulikuwa umepanga Kristo? Hapana. Anakuwa hajapanga. Na hata mimi nilikuwa sijui tunakuja kuongea nini. Na hata sijui nilivyomkaribisha hapa ataongea nini. Sijui, lakini ndio hicho ambacho naona Mungu Baba ametaka kuhudumia Arusha, habari ya umoja. Sijui kuna nini. Kuna jambo. Kuna jambo linahusiana na umoja katika Arusha. Kuna jambo linahusiana na umoja na ni la msingi sana tulizungumze la umoja. Umoja. Anasema wawe wamoja kama sisi tulivyo wamoja. Ni vizuri sana. Sorry. Baba, wawe wamoja, umoja. Nitajaribu kutokea tu hapo hapo ambapo na yeye amefika, na tuone Kristo anataka kutupeleka wapi kwenye huo umoja. Kuna mahala atatupeleka. Kuna mahala atatupeleka. Tutokee tu hapo hapo ambapo ameishia kwa Waefeso. Tukao Waefeso. Tutokee tu hapo hapo. Tuone tunaishia wapi. Kwa neema ya Mungu tutafika. Na kwa anasema tutatokea hapo kwenye Waefeso 2. Nafikiri tutokee kwenye kiambaza. Tutokee kwenye kiambaza. Kiambaza manake ni kizuizi, si ndio? Tutokee hapa kwenye kizuizi. Anasema lakini sasa katika Kristo Yesu, mstari wa 13 wa Efeso 2. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Ndio? Mmekuwa karibu kwa damu yake.
Yake Kristo.
Anaendelea kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo kumbe sio tu kizuizi. Nikisema kizuizi inakufanya usipite. Kutenga inaweza ikawa na maana moja.
Au kutenganisha, kutenga tu.
Kutenga na kizuizi na kiambaza. Sawa. Kwa anasema walikuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui. Kwa hiyo kumbe ametoka kusema hapo, kumbe hicho kiambaza pia ni uadui. Kristo ametoka kuzungumza sasa hivi, Kristo Meshak, ni uadui, ni kiambaza. Akasema kwamba wengi tukiwaambia kwamba sheria ni uadui, kutakuwa na ugomvi, kwa sababu tukasema sheria zinaonekana ni nini? Ni takatifu, lakini ndio ambazo zinaleta nini? Uadui. Sheria ndio ambacho ndio nini? Ndio kiambaza. Sheria ndio Kizuizi na sheria ndio kinachotenga. Kwa hiyo vyote vizungumzo vitakavyozungumzwa, lakini utenganifu, sorry, hii page inabidi I have to open another page. Samani, hii haitanipeleka. Umoja. Kasema kiambaza ambacho sawasawa na kinini? Kizuizi ambacho sawasawa na nini? Kutenga. Okay? Ambacho tukasema ni uadui. Sawa? Ambayo ndio sheria. Sawa. Kwa anasema sheria ndio ilikuwa uadui ambayo ilikuwa inaweka kizuizi, inatutenga na inaweka hicho kiambaza, inatuzuia kufanya nini? Kuwa wamoja. Sawa? Inatuzuia kuwa wamoja. Hata leo hivi tulipo tu hapa, kinachotufanya tusiwe wamoja bado ni kitu kile kile, ni sheria kile kile. Aidha ziwe ni sheria za Musa au za kanisa. Za kanisa tu za kawaida tu ambazo tumetunga tu Arusha, kwenye wilaya ya Arusha mjini. Wilaya gani inaitwa? Arusha mjini, eh? Wilaya tu ya Arusha mjini tumekaa tumetunga tu sheria yetu. Tunasema kwamba sisi ni wa Spiritword Ministry. Sisi wa Spiritword Ministry au sisi ni wa Pentecost wa Yerusalem. Ita vinavyoita, tunapeana hayo majina. Kwa hiyo anasema naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria na amri. Kwa hiyo ni sheria na nini? Amri. Kwa hiyo manake unaposema amri 10, automatically unaongea uadui, automatically unaongea kizuizi, automatically unaongea kutenga. Yani una makusudi kabisa kabisa ya kutenga, makusudi kabisa kabisa ya kuzuia, una makusudi kabisa kabisa ya kuweka kiambaza. Tena zaidi zaidi sana una makusudi ya kutosha kabisa ya kuweka uadui. Na wewe umesema tu jambo tukufu kabisa la amri 10 ambalo hata watoto wetu tunawapeleka wanajifunza, wanasema wanaenda mafundisho. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu kule Mirerani, nawaambia tunathubutu tunawapeleka watoto wetu kwenye mafundisho. Wanatoka shuleni hata hawajapumzika, wanatua daftari, wanakula tu chakula, anawahi kwenda kwenye mafundisho. Na ukienda unakuta kitu utakachokuta anafundishwa kati ya moja amri 10. Tena hizi ndio anasisitizwa sana, azishike hizi. Na akishamaliza kushika hizi, kuna siku wanafanya mtihani. Akifanya mtihani unaletewa taarifa kwamba amefaulu, sasa atapokea kile mnachokijua nyinyi. Tusikiseme hapa wakasema wanatusema. Kile wanachokifanya anachokipokeaga. Alafu tunamfanyia na sherehe ya kufuzu kuwa adui. Tunamfanyia sherehe ya kufuzu kutengeneza kizuizi kati ya yeye na wenzake na kutenga watu na kuweka viambaza ili watu wasielewane. Kwa lugha rahisi, tunamfanyia sherehe ya kufuzu kumpinga Mungu. Kwa sababu Mungu ndio amesema nataka wawe wamoja kama sisi tulivyo wamoja. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini mpango huu wa amri 10 na wenyewe ulikuwa ni mpango wa Mungu, ila Mungu hakutaka wao wawe wamoja kwa sababu za kwake yeye mwenyewe. Maana anasema kwamba hata ubaya aliumba kwa siku za nini? Za ubaya. Kwa hiyo hata sheria alizifanya akaziagiza akampa Musa kwa sababu zilikuwa ni siku za ubaya. Ambia Musa, hizi ni siku za ubaya. Hizi ni siku ambao hawa ndugu wanatakiwa wawe na ubaya wa kutosha. Kwa hiyo iweje wale wabaya? Tuwatengenezee ubaya, tuwawekee kiambaza kati yao, yani kusiwe na maelewano kati yao na kuwe na kizuizi cha kutosha kati yao wenyewe. Achilia mbali wao Wayahudi na mataifa. Wao wenyewe. Wala usiongelee Mayahudi na mataifa. Usiende hata kwa mataifa. Ongelea tu Wayahudi. Nataka wawe wametengana kabisa. Yani wasiwe pamoja. Yani maana yake ni kwamba wawe wanaviziana, wawe wanatafutana, wawe wanakulana, wawe wanauana. Kwa nini? Kwa sababu mission ni ubaya. Mission ni ubaya. Kwamba naumba ubaya kwa siku za nini? Za ubaya. Zile zilikuwa ni siku za ubaya. Ubaya ufanyike. Na nilikuwa nawaambia watu, sijui ni wapi nilikuwa nahubiri, kama sio Mirerani ni sehemu nyingine.
Nilisema kwamba unajua tunazichukulia poa Torati. Torati tunaichukulia poa. Torati haiko poa hivyo. Torati ilivyokuwa ilikuwa ni sheria ambayo inatekelezwa sio na Mungu. Mungu alikuwa hatekelezi Torati. Mungu alikuwa amewapa watu mamlaka kutekeleza Torati. Yaani maana yake ni kwamba ukizini wanaokuua sio Mungu. Ukizini wanaokuua ni watu. Ndugu zako, dada yako, mama yako mdogo, shangazi yako, babako mdogo na hata babako mzazi. Anakupiga mawe na hata kuonea huruma na alikuzaa. Ukihalifu Sabato, wanaokuua ni ndugu zako. Ndio wanaokuua. Imetengenezwa picha kama vile Mungu ndio aliyekuwa anaadhibu katika Torati. Hapana, hakuwa anaadhibu Mungu. Ila watu ndio walikuwa wamepewa mamlaka kuadhibu. Kwa hiyo maana yake nini? Zilikuwa ni adhabu za kimwili za kawaida kabisa ambazo zinatekelezwa papo hapo, sio za kuongea ongea baadaye. Hapana, sio za baadaye. Ila leo Taurati inasemwa ila hamna utekelezaji wake. Hapo ndio unatakiwa ujiulize ni nini, kuna tatizo gani? Kwa sababu Taurati lazima itimilike na utekelezaji wake wa kimwili ili iwe Taurati. Kwa hiyo uadui uliokuwepo ulikuwa uadui kweli kweli, uadui hasa wa damu kwa damu, macho kwa macho, yani tunaonana hivi, kama nakupiga mawe nakupiga mawe, wewe ni shangazi nakupiga mawe unakufa. Kwa hiyo uadui ulianzia kutokea huko, unakuja sasa hivi unakuja mpaka huku. Kwa hiyo sasa yeye Mungu akakiona sasa hicho, baada ya hiyo mission kuisha, anakuja sasa anataka auondoe nini? Uadui. Anakuja anauondoa uadui. Lakini kanisa tumekataa kuuondoa uadui, tunauona uadui ndio jambo jema linalotakiwa kuwa kanisani, kwamba haiwezekani ukauondoa uadui, na yeye mwenyewe hakusema amekuja kuondoa uadui, ila amekuja kukamilisha uadui. Hebu fikiria, sikia hiyo picha. Picha iliyopo kanisani na wachungaji wote wanasema kwamba Kristo amekuja kutimiliza Torati. Sasa kwa maana walionayo yao kuifanya sasa iwe kamili, labda ilikuwa na mapungufu fulani, sasa itulie sasa kabisa, hata ifike mahala tuiandike na madhabahu nani kwenye kanisa hapo mbele. Ndio tafsiri iliyopo. Lakini ukimkubalia hicho, mwambie ni sawa kabisa. Unachosema ni sawa kabisa, uko sawa kabisa. Kristo alikuja kuitimiliza, hakuja kuitangua. Kwa hiyo picha iliyopo ni kwamba kuitangua maana kusema isiwepo, iondoke, iondoke. Kwa hiyo inaondoka. Ila kuitimiliza sasa anasema iwepo, ile iwepo kwenye ubora wake sasa. Sasa tuiweke sasa ikamilike kabisa, pale ilipo na mapungufu tuiweke vizuri, alafu tuwafundishe watu kwa ukamilifu wake.
Na kama ni kuua iue.
Hiyo ehe. Kwa hiyo sasa ukishaileta hivyo sasa uitimilike kweli katika maana halisi ya kile kitu, kwa sababu kile kitu ni uadui. Basi uadui utimilike uwe kamili. Uadui utimilike uwe kamili, yani iwe Waswahili wanasema undava undava. Lakini haipo hivyo. Haipo hivyo. Kanisa tufike mahala, nafikiri ndio ujumbe wa Mungu ambao anauleta leo Arusha. Kanisa tufike mahala tukubali kwamba huu ni uadui ambao unatutoa katika umoja ambao Mungu anataka tuwe. Na Kristo ametoka kusema hapa, anasema kwamba sio umoja kwamba tumekuja sasa hapa tumekutana, Baba tumekutana kwa umoja. Ni jinsi gani tunaweza kusema sasa, ni jinsi gani ilivyo vema ndugu kukutana kwa umoja, sasa tumekusanyika hapa. Hivi tulivyokaa hivi sisi sio wamoja. Tukiwa katika Kristo ndio tunakuwa wamoja. Lakini tukiwa tumekaa hivi tumekutana hapa kwenye huu ukumbi kwa kusudi la kujifunza, vyovyote vile itakavyokuwa, bado hatujawa wamoja kama hatujakutana katika Kristo. Kama hatujakutana katika Kristo hatuwezi kuwa wamoja. Mtu mmoja akazungumza, aliwaandikia hawa ndugu, tusome hapa. Aliwaandikia hawa ndugu, nafikiri wa Efeso hii. Wa Efeso hii hapa hapa mbele. Ya. Paulo huyu alizungumza hapa mbele. Alipozungumza hii mbili hakuishia hapo. Alipofika kwenye nne aliendelea kuongea kitu hicho hicho. Alipofika kwenye nne aliongea kitu hicho hicho. Akasema hivi, sura ya 4.
Sura ya 4 sasa.
Akaendelea akasema hivi, kwa hiyo wa kwanza tunaanza.
Paulo huyo akaendelea kuongea, anasisitiza umoja. Anasema kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa. Anasema kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama ulivyostahili wito wenu mlioitiwa. Unasikia anachokisema? Baada ya kuongea kwenye 2, akaongea kwenye 3, anaongea kitu hicho hicho. Alipofika kwenye 4, sasa anasema sasa tuenende katika wito ule ule tulioitiwa. Tumeitiwa nini? Tumeitiwa nini? Tumeitiwa umoja. Hatujaitwa kuwa Wakristo katika maana ya madhehebu, na tumeitiwa kuwa umoja, yani kuwa mmoja, kuwa mtu mmoja, yani mtu mmoja. Yani mimi nikimuona Yohana najiona mimi, na Yohana akiniona mimi anajiona yeye. Yani kila mtu unamuona yeye, haijalishi hata kama akikwambia mimi unajua mimi Muislamu. Wewe bado unamuona, bado ni wewe, bado ni mimi. Wewe hicho ndio bado, yani wewe ni kwamba tu hujaelewa, ila kilichopo ni kwamba wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Ndio maana yake anasema kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama ulivyostahili wito wenu, wito mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Umoja wa roho katika kifungo cha amani. Umoja wa roho. Bado anatuleta pale pale kuwa mmoja. Bado anatuleta pale pale kuwa mmoja. Alafu anaendelea mstari wa 4, anaweka vizuri zaidi, anasema mwili mmoja. Yaani sio wa moja sisi. Mwili mmoja. Mwili mmoja. Yaani natakiwa tufike hapo. Na nawahakikishia ndugu zangu, hakuna namna unaweza kufika hapo kama ukiwa na uadui ndani yako. Na ninapokuongea habari ya uadui, naongea habari ya Taurati, sheria, amri. Hakuna namna unaweza kufika hapo kama ndani yako kuna hicho kitu kimekaa hata chembe ndogo hivi. Hautakaa ufike hapo. Yaani hata ujitahidi kiasi gani, hauwezi kufika hapo. Na ndio maana hata Yohana wakati anaongea na Yesu kule kwenye Ufunuo, Yesu akamwambia mara, hebu njoo hapa juu. Hivi unaelewa kwa nini alisema hebu njoo hapa juu? Alikuwa anamtoa kule alipokuwa chini kwenye Taurati. Sasa hebu Yohana, hebu njoo hapa juu. Njoo hapa juu. Yaani maana yake nini? Uvitazame vitu katika roho sasa, uvitazame vitu nje ya box hilo ambalo mlikuwa nalo siku zote. Kwa hiyo kama hujatoka hapo chini, uko pale pale alipo Yohana, hujaja hapa juu, hauwezi kuona. Hautakaa uone. Na hautakaa uone huu umoja. Na hautakaa umuone huyu Kristo. Kwa sababu huyu Kristo ndio huyo umoja. Anaendelea anasema hivi. Anaendelea anasema hivi, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Hivi unasikia kila kitu moja, moja, moja. Ha? Mstari wa 5 anasema Bwana, inajua mnasoma sana. Mimi unajua darasa hili ninavyolifundisha, sifundishi kama kwa sababu najua hapa nafundisha pastors, nafundisha wainjilisti, nafundisha nani. Yaani naongea afu Kristo yuko makini kwenye kuongea na nyinyi. Kwa sababu anaongea na watu wanaojua mistari. Ila nataka tuisome tu tena kama Kristo alivyosema, hebu tuisome tu tena. Kuna wakati fulani niliwahi kujiuliza sasa hivi Kristo sasa tunajua sasa kwa nini tunaenda? Yaani kwa nini Jumapili tena tunaenda darasani hivi? Kwa nini tusiitishe tu? Kwa nini tusipeane off hivi? Tupeane off. Tena bwana tumepeana off bwana miezi kila baada ya miezi mitatu bwana. Kwa nini isiwe hivyo? Akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia hata kama unakifahamu hichi kitu, kila siku utakisikia tofauti, kinaleta umoja ambao hukuwahi kuuwaza. Yaani kile kile lakini utakisikia tofauti, kinaleta umoja tofauti kabisa. Kristo Chumvi hapa ni mwalimu. Mimi namwambiaga kila siku, kila akiingia na hata Kristo Samuel wote wakiingia kipindi, mimi siingia kipindi cha Morning Glory asubuhi Top TV live. Lakini mimi ni lazima kila siku asubuhi saa 11:30 niamke nijiandae vizuri kwa ajili ya nini? Ya morning glory. Sio kuomba, kusikiliza. Na ninasikiliza wanafunzi wangu. Chumvi ni mwanafunzi wangu, Samuel ni mwanafunzi wangu, wote nawafikiria ni wanafunzi wangu. Lakini najua kitu kimoja. Lipo neno Kristo anataka kuongea na mimi kupitia Chumvi leo. Na hata kama nikikuta ni marudio, hivi unaelewa nikwambie? Hata kama nikikuta ni marudio na nisema hii nilishaona, sisemi nilishaona. Nasema leo tena Kristo anataka kuongea na mimi kupitia Chumvi kwenye haya marudio, kuna kitu nilikimisi. Ili kuendeleza kuweka nini? Umoja. Tutasoma hapo mbele sasa hivi utaona hichi kitu ninachokisema. Kwa hiyo kila nasikiliza, yani yoyote nitasikiliza. Kwa hiyo hata leo tunaposoma tena scripture ambayo wewe unaisoma kila siku, isikilize tena. Hiyo ndio mimi ndio siri yangu. Yani I never take for granted. Sichukulii poa mtu yoyote akiwa anazungumza neno la Mungu. Sichukulii poa. Yaani mtu yoyote kama punda ilizungumza neno la Mungu, mtu yoyote anaweza kuzungumza neno la Mungu kwako. Uwe makini kusikiliza sana. Kwa hiyo na hivi tunavyosoma ni kitu unakijua, lakini tukisikilize afu tuone kinakujaje, kinakuja na ukamilifu gani this time. This time anasema Bwana mmoja. Bwana mmoja, imani moja. Unaona? Paulo yani anasisitiza tu Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hebu tuongee hivyo vitu vitatu uone. Uone kitu. Alafu amesema imani moja, alafu nyingine ubatizo mmoja. Umeona hivi vitu vitatu? Sasa hivi vitu tukae navyo kwenye maisha yetu ya kawaida. Tuanze kuviangalia. Tuone kanisa jinsi tunavyoenda astray, yani tunavyoacha ile course. Yani course tulionayo ni tofauti na course ambayo Mungu anataka tuende. Bwana mmoja. Sisi tunaongea nini? Tunaongea nini tukiwa tunaongea kuhusu huyu Bwana mmoja? Lugha zetu tunazoongea kuhusu huyu Bwana mmoja, kila mmoja na mwingine ni vitu tofauti kabisa. Yaani tofauti kabisa. Hasa tukija kwenye imani. Yaani mtu akaanza kuongea kwani imani yako ni nini? Hadi kwenye katiba zetu kuna declaration ya imani, kuna clause kabisa nzima kwenye katiba imeandikwa imani yetu. Kila dhehebu lina clause hiyo, imagine. Na sisi watoto wa Mungu tunakubali kabisa kutembea na ile format ya ile katiba. Imani yetu. Tunaamini kwamba. Unasikia imani zetu? Tunaamini kwamba. Tunaamini kwa, alafu zote ukija kuzisoma kila mmoja anaamini kwamba kivyake. Kwani huo ndio wito wanaosema tulioitiwa? Kwamba kila mtu aamini kwamba, sisi dhehebu letu tunaamini kwamba, dhehebu, na tunasisitiza kwamba dhehebu letu tunaamini kwamba. Hivi tunatakiwa tuamini dhehebu letu tunavyoamini kwamba, au tunatakiwa tuamini kuhusu Kristo? Tunaamini nini kuhusu Kristo? Kwa hiyo anasema imani moja. Ubatizo, hapo ndio shughuli zaidi. Yaani sarakasi, ukisikia sarakasi zipo hapo kwenye ubatizo. Lakini tunaambiwa kwamba tuelekee kwenye imani ambayo itatupeleka kwenye ubatizo mmoja. Ila leo ni mwaka 2022. Ubatizo ulifanywa mwaka 30 na ngapi? Sio na 4, 30. Mwaka 30 AD ubatizo ulifanywa. Sawa. Alianza mtu mmoja anaitwa Yohana. Sawa. Mwaka 30 alipofanya ubatizo, akaenda, huu ubatizo ulidumu mpaka mwaka 30 na ngapi? 33. Ubatizo ulidumu mpaka mwaka 33. Ulipofika mwaka 33 akaja Kristo ambaye Yohana mwaka 30 alimuelezea. Yohana mwaka 30 alimuelezea huyu ndugu alipomuona tu akasema, tazama mwana-kondoo atakayefanya nini? Atakayechukua dhambi ya ulimwengu.
Si ndio? Na akasema kwamba hivi, kwamba huyu mwanakondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu, mimi Yohana mwaka huu wa 30 nabatiza kwa maji. Sawa? Lakini huyu mwamba ambaye mimi sistahili hata kugusa hivyo viatu vyake, gidamu, si ndio?
Kamba za
Kamba za viatu vyake. Yaani sistahili hata nani, hata kufunga inabidi kwanza nimwambie bwana mkubwa, kamba zimefunguka. Unanipa ruksa nifunge? Siruhusiwi tu kuendea tu moja kwa moja. Huyu mwamba akija hatabatiza kwa maji. Atabatiza kwa nini? Kwa Roho. Na huyu mwamba alikuja mwaka 30 na ngapi? Alikuja mwaka 30, alitambulishwa. Mwaka 33 alianza biashara. Mwaka 33 alianza biashara ya kubatiza kwa nini? Kwa Roho. Lakini leo ni mwaka 2000 na ngapi? Na 22. Ukichukua mwaka 2022 ukitoa na 33 ni miaka mingapi inabaki?
1900 na ngapi?
1900 na ngapi? Samuel mathematician bwana. 87. Miaka 1987. Sawa, imepita. Miaka 1987 imepita. 89 eh? Okay, 1989, 1989. Sawa? Imepita. Eh? Mpaka leo watu hawajaelewa ubatizo mmoja. Mpaka leo.
Hawajaelewa ubatizo.
Mpaka leo hawajaelewa ubatizo. Kuna watu, ngoja nikutajie mabatizo. Kuna watu wanabatiza kwa maji.
Ndio.
Sawa? Maji haya nazungumza physical.
Maji.
Kuna watu wanabatiza kwa moto. Moto kabisa. Kuna watu wanabatiza bendera.
Bendera.
Afu haya maji kuna mengi, machache. Na wote wanashindana. Hao wote wanashindana. Wanachotafuta nini? Ni ubatizo. Waendee kwenye nini? Waendee kwenye umoja. Sawa? Na moto, wanaruka moto na bendera. Na kuna mwingine juzi juzi hapa alikuwa anabatizwa nywele zikawaka moto kwenye nani clip ilikuwa na kwa ndio huyo kwa moto Alikuwa anawekewa moto hapa, anawekewa moto anapuliziwa. Moto unakuja sasa bwana, nywele zikashika moto. Nikasema somo zuri kabisa. Na unajua nywele ikishika moto ni mafuta. Kwa hiyo ilishika moto. Kwa hiyo hizo tutazitaja batizo nyingi kabisa. Lakini tumeagizwa kuwa na ubatizo mmoja. Lini tutafika kwenye ubatizo mmoja? Lini tutafika kwenye ubatizo ambao Kristo Yesu alianza kuufanya kuanzia mwaka 33, ambao nani wakina Paulo nao walipokuja walifanya ubatizo huo, ubatizo wa Yesu. Ndio maana Paulo anaandika hapa, anaandika habari ya ubatizo mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alifanya ubatizo huo mmoja. Ila nashangaa kanisa linamsikiliza Paulo, linamfuata Paulo, ila limeshindwa kumfuata Paulo kwenye ubatizo ambao walikuwa wanaufanya. Kwa sababu Paulo ndio ukisoma katika Galatia, Paulo ndio mtume ambaye alipewa ujumbe wa mataifa kutuambia sisi kwa habari za Kristo. Kwa hiyo alipokuja anazungumza kuhusu ubatizo ambao tunatakiwa tuwe nao, lakini sisi badala ya kumsikiliza Paulo ambaye alikuwa mtume wetu, tunawasikiliza wakina Petro ambao sio watume wetu. Tunawasikiliza wakina Yohana ambao ni marehemu ambao hawakuwahi kuwa watume wetu. Paulo anakuja anasema mimi kwa kweli mimi nilibatiza tu labda mmoja aisee. Au alisema amebatiza wangapi? Wawili tu aisee mimi. Kwenye nyumba tu pale ndio Stefano ndio nilibatiza mimi. Wapi? Inawezekana labda walimbana kwenye kona. Akaamua kuandika mle. Akasema mimi katika habari ya kubatiza, mimi nilibatiza wawili tu. Jamani, msinisingizie. Na wale niliwabatiza kwa sababu labda walikuwa wanataka tu ni iwe hivyo. Lakini mimi sikutumwa kubatiza. Anasema hivyo, anawaandikia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza, si ndio? Wakorinto wa kwanza ngapi ile? Moja ngapi? Ni moja. Ni Wakorinto wa kwanza 3.
Moja mstari wa 1 mstari wa kuanzia 13 kushuka chini anaweza kuongea.
Ni moja. Ngoja nataka nisome kwa ajili ya faida ya huyu ndugu anatutazama huku. Alisema Paulo.
Kuanzia 13.
Nianzie 13
Nisome
eh? Soma.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 inasema, je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Unasikia? Mlibatizwa kwa jina la Paulo. Endelea.
14. Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu,
Halo.
ila Krispo na Gayo.
Krispo na nani? Wawili tu.
Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Endelea.
Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hao sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine.
Halo.
Maana yes.
Mnasikia? Anasikia anachosema? Hivi ni vitu ambavyo wachungaji inatakiwa tuvisikie, alafu tuvitii, alafu tuendelezavyo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini tumeng'ang'ana na mabatizo. Tumeng'ang'ana na mabatizo. Mabatizo ilikuwa ni kutimiza sheria. Halo, au umesahau? Sio Yesu alisema? Akasema unibatize ili kufanya nini? Kutimiza nini? Kutimiza haki yote, ni sheria. Haki ya Torati ambayo ndio uadui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapong'ang'ana kubatiza, maana yake tunaendelea kusisitiza nini? Uadui. Tunaupalilia, yes. Paulo anasema no, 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 no. Mimi sikumbuki kama nilibatiza mwingine au nilibatiza hao tu, na zipo sababu za msingi za mimi kuwabatiza.
Maana Kristo hakunituma mimi.
17 akasema
Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema.
Halo. Ngoja nikuulize. Kristo kama Paulo ambaye ndiyo mtume mkuu wa mataifa, kama Paulo ambaye ndiye mkuu wa mitume wa mataifa akutumwa kubatiza, sisi ambao tunamfuatia yeye, tunatoa wapi kubatiza? Tunatoa wapi kubatiza kama sio tunasisitiza uadui? Kwa sababu tukishaleta ubatizo kila mtu anakuja na wakwake, ila tukiuongea ule wa Kristo hakuna namna unaweza kuja na wakwako. Wenyewe ni mmoja, yani upo hivyo.
Kweli mwalimu.
Yani anaposema ubatizo mmoja ni lazima tuje kwa Kristo. Tukikaa tu kwa Yohana, kwa Yohana hakuna center. Kwa sababu Yohana sio center, sio katikati ya Yohana. Lazima tukienda kwa Yohana lazima tugawanyike. Huyu atasema kidogo maji kidogo. Unajua ukimchukua tu mtoto ukammwagia tu hivi chwe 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 chwe, nimekubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Si ndio? Mwingine anasema tunakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pwa, pwa. Alafu sasa mkitokaga mle mnakuaga na zile swaga zenu. Kwamba sasa Roho ameshuka sasa. Wakati mnabatizana ubatizo mfu, Roho sasa anakuja kwenye ubatizo mfu. Hayo ni mapepo.
ubatizo wa marehemu.
Ubatizo wa marehemu lazima waje marehemu. Labda inawezekana hata Yohana mwenyewe ndio anakujaga anaanza. I'm joking anyway. Sikutumwa nibatize.
Anatoa sababu pale chini mstari wa 17 huo.
Napenda hiyo sababu, ila napenda nikae hapa kwanza afu nitulie kabisa. Hiyo sababu naipenda, ila napenda nikae hapa nipumzike kidogo. Hakutumwa kubatiza. Lakini unajua Yesu alisema usipobatizwa na kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo sasa wanataka kutimiza kwamba unabatizwa kwa maji afu baadaye wanakuja kukujaza Roho Mtakatifu. No, ni ufinyu wa kuelewa. Ni ufinyu wa kuelewa anavyosema kwa maji na kwa Roho. Maji gani? Tumesoma hapa na ni Kristo anasema kwamba Kristo Yesu alienda kwenye sherehe na yuko kwenye sherehe pale, vinywaji vipo vya kutosha. Mtumishi anasema na taska ya wakati ule ilikuwepo, watu wamegonga pale vitu. Akamaliza akasema ngoja nikae pembeni ili aachane na vinywaji vyao,
Achana na maji yao.
aachane na maji yao na kila kitu chao aachane naye, akae pembeni ili wamuone yuko peke yake, alafu aite mwenye kiu aje anywe. Huyu maji ametoa wapi? Huyu maji huyu anataka watu wakanywe, ametoa wapi huyu? Umeshamuona? Kwa hiyo anaposema ubatizwe kwa maji na kwa Roho, azungumzi maji ya mto. Kuna mto gani hapa? Mna ambao tunaendaga kubatizana. Nataka ule mnaoendaga kubatizana jamani.
Nduruma. Azungumzi maji ya nduruma, anazungumza maji yaliyo hai yanayobubujika kutoka ndani yake. Hayo ndio maji yanatakiwa yakubatize wewe. Hayo maji sio ya kwenda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pwa, pwa. Sasa hapo ndio ulishafunga siku tatu sasa. Hapo ulienda tu kuoga kawaida, ungeoga tu bafuni. Ungeoga tu bafuni ingetosha. Eti sasa umehangaika mpaka mtoni
Yaani hicho hata juzi hapa kuna pastor mmoja Ethiopia alichukuliwa na mamba.
Ethiopia. Mamba akachukua mtu ameenda kubatizwa.
Mamba kabisa. TBC walitangaza hiyo taarifa.
Alienda kubatiza watu.
Kubatiza, alikuwa anabatiza.
Mamba akapita naye.
Wakamchukua kabisa.
Mchungaji.
Mchungaji.
Halo.
Alafu kuna mwingine mwalimu babu mmoja amealifia mtoni, walimlazimisha, amezaliwa mara pili, ameokoka, akaambia lazima ubatizwe.
Akaenda kumweka kwenye maji.
Kwa akaenda akakazamisha kutoa, akafia mle.
Nilichokuwa nasema ni kwamba Yesu hakumtuma mchungaji hata mmoja kubatiza. Hata kubatiza na maji hata mmoja. Ila amewatuma wachungaji wote kubatiza kwa neno lake au kwa jina lake. Ndio maana akatumia neno akasema, na umwende watakaokubali mkawabatize katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wanachukulia sasa ndio wanatimiza sasa yale maagizo na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pwa, pwa. Anaposema katika jina la Baba, anaposema katika jina la Mwana na anaposema katika jina la Roho Mtakatifu, in fact ameongea jina moja kwa sababu hawa ni wamoja. Kristo ametoka kuzungumza hapa kwamba huyu ni mtu mmoja.
Kuna jina moja tu.
Kuna jina moja tu ambalo analizungumza hapo, ambalo hilo jina linazungumzwa kwenye Ufunuo nafikiri 19. Anasema jina lake anaitwa nani? Neno la Mungu. Ufunuo 19 unakutana na hicho kitu. Anasema naye anakuja amepanda farasi nini? Mweupe, ana jina la siri, hakuna alijuae. Afu kule mbele analifunua anasema jina lake nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo anasema enendeni mkawabatize kwa jina langu au katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake mkawabatize kwa neno la Mungu. Kawaambieni haya maneno, wakisikia wamebatizwa. Lakini sio mhangaiko huko mpaka mliwe na mamba, mpaka muue wazee wa watu huko. Paulo, hebu rudi mstari mmoja hapo alafu malizia hapo chini.
17. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
Unasikia? Kristo hakunituma ili nifanye nini? Nibatize, bali nifanye nini?
Nihubiri habari njema.
Hii vipi imekaaje? Waswahili wanasema hapo vipi? Hapo vipi? Ah, jamani, mnakuwa kama hujui jamani, hapo vipi? Ah, sio kwamba utakuwa hujaokoka, umeokoka tu, hapo vipi? Unaogopa? Roho Mtakatifu ataondoka. Hebu rudia mstari wa mwisho.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize.
Kristo hakunituma ili nibatizwe.
Yes.
Kristo hakumtuma nani?
Paul
Kristo hakumtuma nani? Kristo hakumtuma nani? Paulo ni nani? Sasa turudi hapo. Paulo ni nani? Kuna mahala alijitambulisha Paulo kwetu. Alisema mimi Paulo ambaye ni nani?
ni mtume wetu,
Mkuu wa nani?
wa mtume kwa watu wa mataifa, wa wajenzi
Mkuu wa wajenzi. Mwenye hekima. Anasema hivyo.
yeah.
Mimi Paulo mkuu wa nani?
Wa wajenzi
Wa wajenzi. Na sisi ndio wajenzi, mkuu wetu ni nani?
ni Paul.
Paulo. Paulo anasema mimi mkuu wenu sijatumwa kubatiza. Wewe eti imagine bosi hajabatiza. Wewe unabatiza. Na bosi amesisitiza sijatumwa kubatiza, alafu ametoa sababu ya msingi mno.
Ambayo hiyo sababu haiwezekani tuiache tu, yani kwamba haina maana. Anasema ili kwa sababu, hebu soma.
Yes. Wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Unasikia? Leo hii msalaba wa Kristo umebatilika. Ukombozi haupo tena kwenye msalaba, mkombozi uko kwenye maji. Yaani ukizamishwa unasema sasa leo umezaliwa mara ya pili. Hivi umesahau huyu mtu ulimweleza maneno akayakubali, akaamini wokovu katika msalaba, afu unamwambia sasa inabidi tukukamilishe wokovu wako kwa kukupeleka ubatizo. Manake umebatilisha msalaba wa Yesu Kristo, umeutukana msalaba wa Yesu Kristo. Hebu isome tu bwana. Unataka kuileta kwenye TKU? Hebu ilete. Unajua kuna vitu vingine vinaonekana kama poa ila haviko poa hivyo. Haviko poa hivyo. Hata mimi walinipeleka mtoni huko, wakanizamisha huko baharini pale Kawe. Wakanipeleka huko. Wakanizamisha huko. Na wakati mwingine tena nilizamishwa, yani nimezamishwa mara tatu. Mara ya kwanza nilizamishwa huko Usabato, nikazamishwa, afu baadaye nikaingia mtaani, nikaambiwa nimepotea. Baadaye nikaambiwa sasa nimerudi kundini, inabidi nifanye tena ubatizo, nikabatizwa tena. Alafu baadaye tena nikapotea. Nikawa tena huko mtaani, nikakutana kwenye dini nyingine kubwa ya kilokole. Nikaingizwa kwenye ile dini. Nikaulizwa ulishabatizwa? Nikamwambia nimebatizwa mara mbili. Akasema huo sio ubatizo wenyewe. Hivi unasikia sasa? Huo sio ubatizo wenyewe. Sasa inabidi uingie kwenye madarasa ya kukulia wokovu. Nikaanza kukulia wokovu pale darasa la kwanza lile la kukulia wokovu, afu darasa la pili inaitwa darasa la ubatizo. Dini kubwa ipo kubwa ina hizo vitu. Tulivyomaliza kumaliza darasa la ubatizo, tukaenda kubatizwa Kawe baharini pale. Nikaenda nikazamishwa, na nakumbuka nilikufunga siku hizi tatu bila kula. Siku tatu bila kula kwa sababu ya kujiandaa kwenda kwenye wokovu. Sikujua kwamba Kristo alishakufa msalabani, alinikomboa miaka 2000 iliyopita. Ilikuwa ni kuletewa tu taarifa, na nikishapata ile taarifa imeisha. Ila niliambiwa sasa taarifa hizo umeshazipata, sasa inatakiwa ukamilishe uokovu wako, uzaliwe mara ya pili. Hapa sasa hivi bado ujue unatakiwa ukulie wokovu, uingie darasa la ubatizo. Ukishabatizwa alafu uingie kwenye darasa lingine ambalo ndio kubwa, ujazo wa Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu aliniokoa kabla sijajazwa Roho Mtakatifu. Nikaifahamu kweli kabla sijajazwa Roho Mtakatifu. Dini kubwa wanajua nilipokuwa kule. Hebu isome TKU hapo.
TKU inasikika hivi.
Kristo hakunipa kazi ya kubatiza watu.
Hello. Hebu isome juu kidogo. Hebu anzia juu kidogo.
Nianzie juu.
Hebu anzia juu kidogo. Yaani unajua vitu vya ajabu.
Nianzie hiyo 13. Kristo hawezi kugawanywa katika makundi.
Hello, hivi unasikia hayo maneno? Leo tumemgawanya Kristo katika makundi, katika namna ya mabatizo yetu tu. Kristo hawezi kugawanywa kwenye makundi makundi.
Kristo. Je, Paulo ndiye alikufa msalabani kwa ajili yenu? Je, mlibatizwa katika jina la Paulo? Ninashukuru kwa kuwa sikumbatiza mtu yeyote kwenu isipokuwa Krispo na Gayo.
Yeah.
Ninashukuru kwa sababu hakuna anayeweza kusema kuwa mlibatizwa katika jina langu. 16. Niliwabatiza pia watu wote wa nyumbani mwa Stefana, lakini sikumbuki kuwa niliwabatiza watu wengine. Kristo hakunipa kazi ya kubatiza
Hello. Kristo hakunipa kazi ya kubatiza?
watu.
Endelea.
Alinipa kazi ya kuhubiri habari njema pasipo kutumia hekima ya maneno inayoweza kubatilisha nguvu iliyo katika msalaba wa Kristo.
Yeah, endelea. Yeah. Maneno tunayo mengi na mabatizo ya kila namna, alafu tunafisha nguvu ya msalaba wa Kristo. Yaani tunaiondoa kabisa. Yaani watu sasa hivi hawaamini tena kuhusu Kristo kufa msalabani na kumwaga damu na kuwakomboa. Wanaamini ubatizo wa kanisa letu ule ndio kiboko, ule wa kwenu huo wa kuwekeana maji ya hivi, huo ni uongo. Si ndio mnapoambia? Huo ni uongo.
Njoo kanisani kwetu tena wiki ijayo, miezi miwili mchungaji ametangaza ubatizo. Njoo. Njoo wewe, kuna ubatizo.
Fulani anatoka sehemu fulani.
Unasikia hii? Haiko sawa. Haiko sawa. Hiyo haitatupeleka kwenye umoja, itatupeleka kwenye kutengana. Tutaendelea kutengana. Tutatengana mno kwa sababu amesema hivi. Tumesoma hapo na waindi mara moja namaliza. Anasema tuwe na Bwana mmoja. Hakuna namna tunaweza kuwa na Bwana mmoja kama tuna vitu vya namna hii, kama tuna batizo nyingi namna hii.
Kama tuna batizo nyingi.
Mtu mmoja anaitwa Barnaba alizungumza hichi kwenye, hebu soma kwenye TKU hapo, kwenye Waebrania 6. Hebu isome.
Waebrania 6 kuanzia 1.
Ya, hebu isome. Isikilize tu kidogo.
Okay. 6, 1. Inasema hivi: hivyo tusiendelee tena na masomo ya msingi juu ya Kristo.
Hivi unasikia? Amesema tusifanye nini?
Tusiendelee.
Ngoja kwanza, labda kuna mtu hamjanisikia vizuri. Amesema tusifanye nini?
Tusiendelee
Huo mwaka gani? Huo wakati anazungumza ilikuwa mwaka gani? Tuweke tu makadirio.
kwa makadirio
Kwa makadirio unaweza kuwa mwaka gani Barnaba anaandika hiyo barua?
Mwaka wa 70 labda.
Hapana, sio 70.
40 kitu, 40 kitu.
Labda 40 na kitu.
40 na kitu labda.
Kama mwaka 40 na kitu.
Kuna kitu tu hapo.
Paulo nani Barnaba anaandika hiyo barua.
Ya, mwaka
Hivyo tusiendelee. Hivi unasikia?
Yes.
Yaani anatusitisha. Analiambia kanisa, jamani, embu acheni. Maana huko watu walikuwa bado wana sarakasi za Yohana, za nini, yani usifanye mchezo mabatizo yakawa mabatizo, wengine wanapigwa hela, wanafanya, nasema jamani, embu tusiendelee. Embu soma sasa vizuri.
Iendelee. Hivyo tusiendelee tena na masomo ya msingi juu ya Kristo.
Alo.
Rudia kwanza, ya msingi ni nini?
Masomo ya msingi juu ya nani?
Juu ya Kristo.
Ya Kristo. Tusiendelee kuhusu hayo.
Yeah.
Msingi ni chekechea.
Msingi ni ndio chekechea chini.
Ya.
Yaani yale msingi ndio kitu kinachoanza.
Masomo ya awali.
Ukijenga hii nyumba unasema naweka msingi, si ndio? Maana ni kwamba umechimba chini ndio umeanza. Kwa hiyo masomo ya kwanza kabisa kuhusu Kristo ndio hayo. Sasa Barnaba alikuwa analisi kanisa mwaka 45, anasema tumeweka kadirio labda mwaka 45 kwamba
Yes, yes. Tusiendelee.
tusiendelee tena na masomo yale ya msingi. Yaani maana yake nini? Hebu endelea hapo mbele.
Tusiendelee kurudia kule tulikoanzia.
Halo. Tulianzia kwa Yohana kubatiza. Anasema mimi ni yule aliye nani? Nyikani, nimetumwa nifanye nini?
Kutengeneza njia ya Bwana.
Nitengeneze njia. Huko ndio tulipoanzia. Anasema sasa tusiendelee tena kule tulipoanzia. Aha.
Tulianza maisha yetu mapya kwa kugeuka kutoka katika uovu tulioutenda zamani na kwa kumwamini Mungu.
Endelea.
Sorry. Na kwa kumwamini Mungu. Hapo ndipo tulipofundishwa kuhusu mabatizo,
Alo, sasa anaelezea yale mabatizo, yale mafundisho ya kwanza ya zamani ya msingi ni vitu gani?
mambo ya kwanza. Yes.
Anasema kati ya hivyo vitu hapo ndipo tulipofundishwa kuhusu mabatizo, kuwekea watu mikono.
Fundishwa kuhusu mabatizo, kuwawekea watu mikono, ufufuo wa wale waliokwisha kufa,
Unasikia? Yaani kila siku tuongelee habari ya kuwekeana mikono, mabatizo, wafu.
mabatizo. Wow.
Why? Hebu tuachane na hivyo vitu. Anaendelea mbele, kuna kitu anakisema. Tufanye nini sasa?
Sasa tunahitajika kuendelea mbele hadi kwenye mafundisho ya ukomavu zaidi.
Unasikia? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukihimizana tukabatizane, sio tukafanya nini? Maana yake ni utoto umetujaa.
Ja.
Ukisoma hapo kwenye 6, ukisoma kwenye 5 pale anapomalizia, utaona anaongea hizo habari.
Amba
Anaongea habari za kwamba watu wanywa nani?
niko
Wanywa maziwa.
maziwa.
Waache utoto.
Waache utoto. Afu utoto wenyewe anakuja kuongelea kwenye 6.
Yes.
Utoto wenyewe nini? Mafundisho ya mabatizo, kuwekeana mikono. Sema haya sasa njoni wote tuwekee mikono.
Njoo, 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 njoo.
Unajua washirika usipowekea mikono bwana hawajui kwamba wameabudiwa. Mnawafanya kuwa watoto mpaka lini? Ipo mikono mirefu kuliko hiyo, na usipoitambua haitafanya kazi. Utaendelea kuwawekea mikono na itabakia hapo hapo, na sio kosa kuwawekea mikono. Yalikuwa ni mafundisho, lakini ni ya kwanza sana. Tuende mbele, tuendelee mbele. Kuna mikono ambayo ukinyosha hapa sasa hivi unafika Nairobi. Yaani ukiunyosha tu hivi unafika Nairobi. Utaupataje kama umeng'ang'ania na mikono ya hapa? Utaipataje hiyo mikono kama umeng'ang'ana na mikono ya hapa?
Ndagari uje.
Umuite umwambie panda gari uje. Umejuaje? Anasema Nani hapa naongea? Mimi pastor na mimi naumwa kweli kweli. Yaani hapa bana uko sehemu gani? Nipo huku Sakina huku juu juu. Anasema chukua boda boda hapo mara moja uje. Chukua boda boda hapo mara moja ufike haraka nikuwekee mkono. Unasikia? Kwa nini haamini mkono wake unaweza kufika huko? Uko wapi? Niko Moshi, Moshi vijijini. Basi hakikisha Jumapili kwenye ibada ukosi. Kwa sababu nitakuwa na ibada ya kuwekea mikono. Utaponya kwa mikono. Wewe umesikia? Ha? Chumvi. Hizo si ndio ulikuwa unapiga sana hizo? Sio mbaya, ila kwa nini tuendelee kuwa watoto? Ametuonya. Tuende, kuna neno nakwambia hivi, vipo vitu Roho wa Mungu anataka kuviachia, lakini havijaachiliwa kwa sababu watoto wa Mungu bado ni wachanga. Viko vitu Mungu anataka kufanya mambo makubwa ya ajabu, lakini kwa sababu ya uchanga. Ha? Tunafanyaga kipindi kila siku live, tunaongea na watu. Naumwa sisi tunasemaga tu na uwe mzima. Alafu watu wanafikiri ni utani na vitu vinatokea. Wengine wanasema sina mtoto, anasema basi na upate mtoto. Juzi juzi wakati kama mama mmoja juzi akapiga, sema yani ulisema nipate mtoto tena ukasema nipate wa kiume. Unakumbuka? Na amekuja huyo huyo wa kiume. Sikuenda kule sasa uje nikuwekee mkono. Yani huyo mtu yuko Karagwe aje Dar es Salaam. Jamani, hiyo hela si anunulie watoto vyakula wale. Mkono wa Bwana sio mfupi. Ila sisi tuna ulimiti kwa sababu tunataka tutumie mikono yetu tuonekane, tuchukue. Mzee amesema hapa tunajijengea ka ufalme.
Mabwana katika mitaa.
Mabwana katika mitaa. Mimi kanisa langu lina washirika wa kutosha mimi. Ndio ninapotaka kanisa langu. Jana nilikuwa tunapanda hivi tunatoka tunaingia huko sehemu ambayo tulikuwa tunaenda kukaa, nilikuwa namwambia Chumvi. Ambia Chumvi, namuomba Mungu katika utumishi wetu tunaofanya tusifikie hapo kusema kanisa langu. Tusifikie hapo. Ndio nilikuwa nakwambia. Chumvi akasema kujenga ufalme wetu. Na nikashangaa ukaja unaongea hicho hapo. Tusifikie hapo. Yaani Kristo mmoja, mtoto wa Mungu mmoja ambaye anahudumu, anasema maneno chini ya huduma hii ambayo imesajiliwa hapo Dodoma. Asifike mahala akasema nina washirika mimi sasa nafanya. Hapana. Usifanye watoto wa Mungu kama mbuzi. Ila tuwafanye watoto wa Mungu waufikie utimilifu. Waufikie utimilifu. Tunayo mengi ya kusema. Tuna siku tatu hapa za kusema haya maneno. Leo ni siku ya kwanza, kesho na kesho kutwa. Pastor Samuel atamalizia hapa akiwa anawaaga. Nyinyi ni baraka sana.
Mmekuwa baraka sana. Nimefurahi kuona na semina inaonesha inaenda wapi. Kwa sababu imeanzia juu. Imeanzia juu. Mmekuwa baraka sana kweli kupata kusikia haya maneno Arusha. Kristo mzee wa neema alivyofika hapa akasema, akaeleza kwa nini Kristo Bishop Chumvi alivyosimama kaanzia huko, akasema kuna kusudi Arusha, kutoa ujumbe wa umoja, kuna kusudi Arusha. Nadhani kila mmoja ameona, si ndio? Mpaka sasa hivi kila mmoja ameona kwamba kweli hichi kilichotoka leo kilikuwa ni kinatakiwa kitoke. Uongo? Kilikuwa kinatakiwa kitoke, kituponye mioyo yetu. Wengine wanajuaga labda ugonjwa ni kulala kitandani. Hapana. Moja ya magonjwa makubwa ni kukosa huo ufahamu. Kukosa huo ufahamu, huo ndio ugonjwa hatari kuliko ugonjwa zote. Za kusahau kwamba kuna umoja. Kuna umoja. Na ndio huo ambao umeshuhudiwa. Na umoja sio hivi tulivyokaa. Umoja sio hivi tunavyokaa. Bishop Askofu amesema umoja unaosemewa kwamba ndugu akikaa pamoja kwa umoja ni katika Kristo. Anaposema katika Kristo amaanishi nini? Katika neno. Tumekuwa washirika wa neno moja, ambao hilo neno ni Bwana. Maana yake Bwana mmoja.
Huo ndio umoja, sio kukusanyika hivi. Hapana. Lengo kwenye hilo neno linataka tutufikishe kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wake, hilo neno liitwalo Kristo. Hivyo sio vitu vingine, hapana. Hapana. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa kweli, na mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ana utulivu kweli darasani, sio yule ambaye ana papala papala. Nadhani walimu mtanisaidia, mimi pia ni mwalimu. Nikiingia darasani najua kumwangalia mwanafunzi bora, hata kabla mtihani najua tu huyu mwanafunzi bora, huyu sio. Mwanafunzi bora utamuona ukiwa unafundisha amefocus, yani anavyokusikiliza. Ila kuna wengine papala nyingi mle, mara wanahitaji hiki mara hichi. Wapo pia katika darasa ambalo anafundisha Kristo, hao wanafunzi wapo. Wapo kabisa darasa ambapo mwalimu ni Kristo anafundisha, afu hao wanafunzi wapo, mara wanaomba karamu, wanafanya hivi, hawasikilizi. Matokeo yake ndo wanaitwa, wanaanza kuwa bidhaa. Halo? Wanaanza kuwa bidhaa. Bidhaa, naposema bidhaa, vyuma ambavyo yani kama gari inatolewa tairi, inatolewa nini, inatolewa hii, baadaye inabaki nini? Scraper. Kwa sababu gani? Hakuwa makini darasani. Kwa sababu ukiwa makini darasani, anasema utaifahamu kweli. Anasema mkiwa wanafunzi wangu mtaifahamu kweli, na kweli itaweka huru, na huru kweli kweli. Utaifahamu kweli ukiwa mwanafunzi, na mwanafunzi wewe mwanafunzi kweli kweli. Halo? Mimi najisikia furaha sana. Niseme tena, wewe ni baraka sana. Muda wetu umeenda. Nimekubariki hivyo. Nisiongeze chochote katika hicho. Zaidi wewe umekuwa baraka sana.